Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika.
Ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Asanteni sana. Sasa kwa heshima hiyo hiyo naomba tuketi na
Siku ya leo. Aidha, napenda kushukuru uongozi mzima wa Kilimanjaro FF kwa wazo zuri la kuandaa harambee hii. Nawashukuru sana, asanteni sana. Kama mnavyofahamu, tumekutana hapa leo kwa lengo la kuipongeza na kuichangia timu yetu ya mpira ya Kilimanjaro. Harambee hii pia imetupa nafasi ya kujumuika pamoja kama utamaduni wetu wa Tanzania unavyotaka kwa lengo la kusherehekea sikukuu ya Midsummer. Happy Midsummer.
Happy Midsummer now.
Karibuni sana katika viunga vya ofisi yenu ya ubalozi. Naomba mjisikie mko nyumbani.
Asante.
Mabibi na mabwana, napenda kueleza furaha yangu na ya ubalozi kwa ujumla kwa namna ambavyo timu yetu ya Kilimanjaro inapeperusha bendera ya Tanzania katika nchi za Nordics. Makombe ya ushindi mbele yenu haya mnayoyaona hapa ni ishara tosha kwamba timu yetu hii ni ya kuungwa mkono. Nimepata taarifa kwamba hata katika msimu huu timu ya KF iko nafasi ya 3 kwa pointi 17 kati ya timu 10 katika mashindano yote yaliyokwisha kufanyika tangu msimu huu wa mashindano uanze mwezi April 2024. Nimepata taarifa kwamba pia serikali ya Sweden hutoa ruzuku, huwapa ruzuku timu inapofikia daraja la 4. Timu yetu ya KFF iko daraja la 6 na hivyo kuwa imebakiza hatua ndogo kufikia daraja ambalo litaiwezesha kupata ruzuku ya kukidhi mahitaji yao ya kimichezo. Kipindi hiki chote timu yetu imejiendesha kwa michango yenu, na ndio maana tuko hapa leo kuiwezesha tena kwa kugharamia malipo ya viwanja, kuandikisha wachezaji, bima, usafiri na vifaa vya michezo wa mpira. Mabibi na mabwana, ubalozi unaunga mkono timu hii na umeendelea kuwa mlezi na kutoa msaada wake pale unapohitajika kufanya hivyo. Napenda kuwahakikishia kwamba tutaendelea kuilea na kuisaidia timu hii ili iweze kufika kwenye madaraja ya juu, kwani tunaamini kwa kufanya hivyo sio tu tutakuwa tunakuza vipaji vya mpira bali pia kuitangaza jina la Tanzania katika nchi za Nordics na kwingine kote. Naomba kumalizia kwa kueleza furaha yangu kuona kuwa kupitia shughuli hii tumeonyesha umoja wetu kama Watanzania. Ningeomba umoja huu uendelee kwa katika kila shughuli inayotuhusu. Bila kupoteza muda, naomba sasa tuanze na kilichotuleta hapa leo. Naomba sasa nikutangaza kwamba shughuli ya harambee imefunguliwa rasmi. Karibuni sana tushiriki tendo hili na asanteni sana.